Mtakatifu, utuombee kwa mwana wako Yesu, sala zetu fikisha kwa Baba. Unayeisimamia kwaya yetu mama, utuombee kwake Baba Muumba wetu. Unayeisimamia kwaya yetu mama, utuombee kwake Baba Muumba wetu.
Tukitangaza moja kwa moja kutoka Jimbo Katoliki la Marsabit. Hii ni Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Anza siku yako kwa mwinuko wa kipekee. Pokea baraka za asubuhi kwa nyimbo zenye matumaini.
Nishikilie, niongoze mbali na waovu, Baba ye. Sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi.
Amka na Abba Racho, Abba Racho kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 12 hadi saa 2 asubuhi kwenye kipindi cha Baraka za Asubuhi. Baraka za Asubuhi akupashe Injili ya Kristu, mafunzo ya ndoa, uhusiano mwema wenye utu, bila kusahau kulishwa neno la Mungu.
Barua ya kwanza ya Mtakatifu Petro kwa watu wote sura ya 4 mstari wa 8, zaidi ya yote pendaneni sana, kwa sababu upendo hufunika dhambi nyingi. Na hii ni wakati wa kupendana, mpenda msikilizaji. Hii si wakati wa kuchukiana.
Radio Jangwani, baragumu ya faraja.
Nami nitazifuata milele.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made.
Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji popote mlipo, karibuni sana. Ni siku ingine njema, siku ya 6 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wake katika maisha yake, kwa ajili ya ulinzi wake katika maisha yake, na pia kutujalia afya kuweza kufanya jambo ambalo tunafanya sasa hivi, kuamka vyema na kuendelea na kazi zetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwana pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja tena kwa hukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Amina. Malaika wa Bwana alimpa habari Maria, naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Neno la Mungu akatoa mwili akakaa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu, tujaliwe ahadi za Kristo. Tuombe. Tunakuomba ee Bwana, utie neema yako moyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu na ufufuko kwa huyu Kristo Bwana wetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mpenda msikilizaji, karibu kwa kipindi Baraka za Asubuhi na Abba Racho. Asubuhi hii ya leo tuweze kuandamana hadi tamati. Kumbuka awamu ya pili tutakuwa na misa takatifu kutoka parokia ya Dukana ikiongozwa na Padri Herman wa parokia ya Dukana. Karibuni tuweze kuandamana. 12 imekatika dakika 19. Msikilizaji, ukitaka kutuma ujumbe fupi 0717516031. Ukitaka kupiga simu waweza kupiga 0717516010. Tuandamane hadi tamati.
Jina tukufu lafurahisha na tutuliza. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Siku zote Ave Maria, Ave, Ave Maria.
Jina Maria, jina tukufu, lafurahisha na tutuliza.
Jina Maria, jina tukufu, lafurahisha na tutuliza. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Wakisema
siku zote Ave Maria, Ave, Ave Maria.
Jina Maria, jina tukufu, latuletea neema ya Mungu.
Jina Maria, jina tukufu, lafurahisha na tutuliza. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Wakisema
siku zote Ave Maria, Ave, Ave Maria.
Jina Maria, jina tukufu, lawafukuza pepo wabaya.
Jina Maria, jina tukufu, lafurahisha na tutuliza. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Wakisema
siku zote Yanatutuliza. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Siku zote Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ndipo niliposema tazama, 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 nimekuja Bwana kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema tazama, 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 nimekuja Bwana kuyafanya mapenzi yako. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Ndipo niliposema tazama, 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 nimekuja Bwana kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema tazama, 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 nimekuja Bwana kuyafanya mapenzi yako. Kanitia wimbo mpya kinywani, hakika hizi ndizo sifa zake Bwana Mungu wetu. Ndipo niliposema tazama, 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 nimekuja Bwana kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema tazama, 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 nimekuja Bwana kuyafanya mapenzi yako. Wewe hukupendezwa na dhabihu, kafara na sadaka za
Mpenda msikilizaji, karibuni kwa baraka za asubuhi na Abba Racho. Asubuhi hii ya leo, mpenda msikilizaji, jana tumezungumza mambo mengi, sababu ya kufanya wewe uweze kwenda kupata kuona mshauri. Na tuliongea mambo manne ambayo ni muhimu, mpenda msikilizaji, ambayo ukiona katika maisha yako ya kwamba unapaswa kwenda kuzungumza na mshauri katika ndoa yako, katika maisha yako. Mojawapo tulisema kwamba wakati unaona ya kwamba hauongei. Niliongea pia juu ya unapozungumza lakini huwa ni negative. Okay? Unapoogopa kuzungumza juu ya hali yenu ya maisha, vile mnavyonyamaziana, vile mambo hayaendi vizuri, lakini unaogopa kuzungumza. Msikilizaji, haya matatu ndio mambo ambayo tumezungumza hapo jana na leo tutaendelea nazo. Karibuni sana juu ya alama tatu, dakika 12:30. Mpendwa msikilizaji, nitakuwa nazungumza mambo ya nne na kuendelea. Kwa hivyo jitayarishe tuweze kuandamana. Najua kuna baadhi ya watu ambao wanasema, Father, unapoongea tafadhali kumbuka sisi wengine tunaandika hiyo notes. Kwa hivyo nataka urudie hiyo mambo ambayo yanasema mara mbili ama tatu hivi, ili tuweze kushika na kufahamu vizuri. Asanteni sana kwa wale wote ambao wamepeana hiyo feedback. Karibuni sana. Kumbuka jana tulikuwa tumeongea juu ya unapoona ya kwamba maisha yenu si mazuri na unapotazama haya mambo ambayo nayasema, ni vyema wewe ujiangalie, ni vyema wewe uweze kwenda kuona mshauri aweze kukushauri katika maisha yako ya ndoa, kwa bibi na pia kwa bwana. Kwa hivyo unapoona uongei, unapoona unazungumza lakini unapozungumza ni mambo tu negative, na unapoona kuna mambo ya kuzungumzia lakini unaogopa kuzungumza na mengine kama hayo, tutaendelea nazo mpendwa msikilizaji asubuhi ya leo, na karibuni.
Yafanya mapenzi yako.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja. 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Unasikiliza Baraka za Asubuhi na Abba Racho.
Ninainuka na furushi langu, naelekea altareni kwa Baba. Ninatembea mwendo wa madaha, ili niseme ashe kwa Mungu Baba. Mikononi mwangu Baba, furushi langu mimi, kazi ya mikono yangu, sadaka safi Baba, pokea ikupendeze, nami unibariki.
Mtakatifu kama mwanzo na sasa na siku zote.
Mikononi mwangu Baba, furushi langu mimi, kazi ya mikono yangu, sadaka safi Baba, pokea ikupendeze, nami unibariki. Ninainuka na furushi langu, ninarudisha talanta na faida, mkate pia divai naleta, uyageuze mwili na damu yako. Mikononi mwangu Baba, furushi langu mimi, kazi ya mikono yangu, sadaka safi Baba, pokea ikupendeze, nami unibariki. Mikononi mwangu Baba, furushi langu mimi, kazi ya mikono yangu, sadaka safi Baba, pokea ikupendeze, nami unibariki. Ninainuka na furushi langu, ninapeleka vyote nilivyo navyo, bila kusita wala bila haya. Nafika leo nipate na baraka mikononi mwangu Baba, furushi langu mimi, kazi ya mikono yangu, sadaka safi Baba, pokea ikupendeze, nami unibariki. Mikononi mwangu Baba, furushi langu mimi, kazi ya mikono yangu, sadaka safi Baba, pokea ikupendeze, nami unibariki.
Unasikiliza Baraka za Asubuhi na Abba Racho.
Furushi langu, mpendwa msikilizaji, wimbo wa Oldonyiro Catholic Church inatufikisha dakika 33 baada ya saa 12. Karibuni tuweze kuandamana hadi tamati ya mafunzo hii na kipindi hiki saa 2 juu ya alama. Kumbuka saa 1:30 tutakuwa na misa takatifu ambayo tutapokea kutoka parokia ya Dukana na Father Muhammad. Mpendwa msikilizaji, signs you need to visit a counselor. Ishara ambaye wewe unahitaji, unazohitaji kumtembelea mshauri wa ndoa. Jana tuliweza kuzungumza mambo kadha, mpendwa msikilizaji. Mojawapo ni unapoona kwamba huongei na mwenzako, unapoona kwamba yale ambao unapozungumza lakini yale unazungumza ni mambo ambayo kila wakati ni negative. Sitakurudia hayo ambayo nimeyataja jana, lakini leo ningependa tuweze kuendelea na jambo la nne, kwa sababu ya tatu ilikuwa unapoongea, kunapo mambo ya kusema lakini unaogopa kuzungumza, unaogopa kuzungumza. Jambo la nne, mpendwa msikilizaji, wakati unazuia mapenzi kama adabu. Wakati mapenzi yanazuiliwa kama adabu. Yes. Mara nyingi inafanyika ya kwamba kwa sababu ya kukosana kwenu, kwa sababu ya kutozungumza, kwa sababu ya kutosema mambo ambayo yapo katika moyo wako, mambo ambayo unahisi wewe mwenyewe, then you withheld affection as a punishment. Unazuia mapenzi kama adabu, kumpatia yule mwingine, kumfunza yule mwingine adabu, kumzuia kwa sababu ya kukasirika kwako, kwa sababu ya mwenzako kutofanya jambo ama amefanya jambo ambalo halifurahi au furahi, then unamnyamazia, unamwonyesha madharau, unazuia mapenzi yako na mambo kama hayo. So kama kuna ishara kama hiyo, msikilizaji, hasa wale wako katika ndoa na nyinyi pia ambayo mna mpango ya kuoana, katika courtship yenu, katika ile process, ukiona ya kwamba mambo yanafanyika ya kwamba mwingine anazuia mapenzi yake, mwingine anazuia affection yake, na hata kitu ambacho kawaida, wacha tutumie tu simple, simple things. Kila asubuhi unapoamuka unangojea message, Kwa wale ambao pengine wako mbali ama hata wale ambao mnaishi pamoja, asubuhi unapoamka. Jana tulisema kuna baadhi yenu ambayo kwa sababu mmekasirika, kwa sababu hamuongeshani, hata kusema good morning ni shida, hata kusema habari za asubuhi, umeamukaje, umelalaje. Nalisema haya, sitaingilia mambo mengi kwa sababu pengine mlikuwa mmelala kitanda kimoja, kwa hivyo mlikuwa mnajua hali ambayo mlikuwa ndani. Lakini hata hivyo ni vyema kusema good morning, ni vyema kusema asubuhi iko aje, How was your night, na mambo kama haya. Kuna baadhi ya watu kwa sababu ya hali ya punishment, kukasirika kwao, hata kupata hiyo good morning, ama akizoea kukuandikia good morning my love, good morning my dear, good morning my whatever names, ile majina yoyote ambayo nyinyi mnatumia mnapoamshana, mnapoamkiana asubuhi. Lakini sasa kwa sababu ya kukosana, kwa sababu ya shida kati yenu, unakuta kwamba mtu hata hawezi sema good morning, na hata akisema good morning ile adjectives haipo. Ni good morning ama ni morning tu, morning without any affection, morning without any, yani hakuna kitu nafuata. Na yule mwingine amezoea good morning my dear, good morning my love, good morning my darling, na vitu kama hizo. So unapozuia mapenzi yako, furaha yako kwa sababu ya kupatia yule mwingine adabu, ni mbaya, ni ishara mbaya. Na kama ishara hizo ipo na kama umeobserve haya mambo yapo, tembelea mshauri, kwa sababu unahitaji. Unahitaji. Kuna ukosefu wa usawa pale, kwa hivyo unahitaji kwenda kumtembelea mshauri ambaye atakusaidia. Jambo la tano, mpendwa msikilizaji, unapomwona mwenzako kama mpinzani, ni ishara moja ya kwamba mambo hayapo sawa katika maisha yenu. Ni ishara moja ya kwamba mambo yanazoroteka.
When you see your partner as an antagonist, no? Kama mpinzani wako katika kila jambo. Wewe na mwenzako sio wapinzani. Hata mlipoanza courtship, mlipooana, mlipokaa pamoja, mlipoanza kuzaa watoto, it is not, you are not opposing each other. Nyinyi sio wapinzani, sio kama ODM na Jubilee, although sasa wameanza kuoana na mambo Kenya hayaendi vizuri, hatuna opposition sasa, opposition imekuwa swallowed na mambo kama hayo. You are never opposing each other. Nyinyi sio wapinzani, mko kwenye timu moja. Na ukiona kwamba unajisikia mwenzako kwa njia moja ama nyingine, unaona kama yeye ni mpinzani, hapo kuna shida. Lazima utafute mshauri ambaye atakushauri kuweza kukusaidia uingie katika line. Otherwise, your partner is never your opposition, is never your antagonist. Ikiwa unaanza kujisikia kama kwamba uko pande tofauti, Ukijisikia kwamba wewe umetolewa kutoka bedroom ama wewe umetolewa kutoka jikoni, hakikisha ya kwamba unaenda kupata mshauri, kwa sababu hiyo tofauti ambao unasikia, Ama ukijisikia uko pande mwingine, basi mambo sio sawa. Ni wakati wa kutafuta msaada, kwa sababu hali hiyo itakavyoendelea, then nyumba hiyo itakuwa ina boromoka, itakuwa inaanguka, itakuwa ina shida. So make sure that you are not on the opposing side. Make sure that you are always a team. Make sure that nyinyi muko pamoja. Unapomwona mwenzako kama mpinzani, hapo kuna shida na unahitaji kwenda kujiangalia. Unahitaji kwenda kwa daktari, na daktari ambayo unaenda kutafuta si daktari ya kukupatia dawa, lakini daktari ya kukupatia shauri. Daktari ya kukupatia shauri. Jambo la sita, msikilizaji, ambayo pia ni muhimu sana, unapojiona ya kwamba unatunza siri, when you keep secret from your partner, when you keep not secret, no secret, secrets, Unaona ya kwamba wewe unaweka siri nyingi kutoka mwenzako, hapo kuna shida na unafaa kujiangalia. As partners, kama watu ambao wako kwa timu moja, kama watu ambao wanapendana, kama watu ambao wanaishi katika nyumba moja, hakuna siri kati yenu. Najua hapo mtanipiga, hasa kwa sababu ya fikra zetu na utamaduni zetu kwamba mke ana mali yake na mume ana mali yake. Na mimi nataka kuambia ya kwamba kwa sababu ya haya mafikira ndio shida nyingi inaendelea. Na nilisema hapo jana ya kwamba msichana anapoolewa anapewa shauri, na shauri la kwamba siri yako isitoke nje ya nyumba yako. Yes. Na sasa nataka kurudi tena kwa hili na kusema ya kwamba ukianza kuweka hizo siri kutoka mwenzako, yani mwenzako hajui ni nini inaendelea. Unaposhauriwa wakati unapoolewa, unaambiwa siri ya nyumba yako ikae katika nyumba yako, na nyinyi wawili tu ndo mnajua, sio kupeleka nje. Sasa ukiona ya kwamba hata siri ya nyumba yenu hamuongei, hata siri ya nyumba yenu hamzungumzi, hapo ndio sasa kuna shida. When you start keeping secrets, hapo lazima ujiangalie. Yes, kila mmoja wenu has a right to privacy. Lakini sasa kama mambo kama maendeleo, mambo ya kujitunza, mambo ya kujiendeleza, kama hamuongei, kila mtu ako na bank account yake kando, kila mtu ameenda kule akanunua mbuzi zake, hiyo ni investment na hawezi mwambia mwenzake. Ama umeanza kufungua duka mahali na umeweka mfanyikazi ndio wewe usijulikane. Hizo investments, hiyo yote ni siri ambayo mnafaa kuongea pamoja. Lakini sasa kama unafanya kivyako, then hapo kutakuwa na shida. If you keep those things, kuna kitu mbaya. Unahitaji kwenda kuona mshauri wa ndoa. Wako wengi, wako, usiogope. So don't keep secret from each other.
And if you keep, then, or if you have started keeping and you already have some secrets, hapo kutakuwa na shida na baadaye kutatokea mabaya. Na ndiposa ni muhimu unapokuwa unaona ishara hizo, lazima uende ukaone mshauri. Jambo la saba, mpendwa msikilizaji, ambao ni muhimu na lazima tuwe waangalifu katika ndoa. Wakati unaanza kufikiria, Na hapo nitatumia neno kufikiria kwa sababu kuna baadhi yenu mnapoona kwamba kuna shida, mnapoona kwamba kuna siri inawekwa, mnapoona ya kwamba mwenzako ni mpinzani wako, unapoona ya kwamba mapenzi yanazuiliwa kama adabu, unapoona kwamba hauwezi ukaongea free ama unaogopa kusema mambo ambayo yanakusumbua, unapoona ya kwamba unaongea lakini yale unaongea ni negative ama hata hauongei kabisa, na katika hiyo nyumba ni dead silence, ni kama uko katika graveyard. Kuna baadhi ya watu wanapoona haya yote yanafanyika na wanaanza kufikiria, contemplating kuwa na affair kule nje. Even that issue of contemplating, yani kufikiria tu ya kwamba unataka kuwa na affair, unataka kuwa na uhusiano tofauti na ile uko naye kama mume ama mke. Unapoanza kuwa na hiyo, when you contemplate, ama hata kama uko naye, hata kama pengine hufikirii, lakini pengine sasa uko naye, unaona kwamba huyu amekunyamazia, unaona kwamba huyu amezuia mapenzi yake kwa sababu anataka kukuadhibu. Unapoanza kujua ya kwamba yule mwingine anaweka siri na mambo mengine, mambo haya yote ambayo nimeyataja tangu jana, msikilizaji, unapoanza kufikiria mambo kama hayo, kuwa na uhusiano wa nje ya ndoa, nje ya ndoa yako, ama kama hata uko naye, hapo sasa mambo ni mabaya. Hapo sasa unahitaji kujiangalia vizuri sana. Kufikiria juu ya mambo ya kimapenzi ni ishara kwamba unatamani kitu tofauti. Kitu tofauti na kile ambacho uko nacho. So, ingawa najua itawezekana, na kuna baadhi ya watu pengine wako ndani na hiyo ni secret moja wanaweka, ama ni siri moja ambao wanaweka na mwenziwe hana habari. Sasa uhusiano hiyo ya kuishi namna hiyo, double life, double standard, ni mambo ambayo yanaweza kulete mgogoro katika ndoa yenu. Ni mambo ambayo yanaweza kulete shida nyingi katika ndoa yenu. Kwa hivyo kutakuwa na kutoaminiana na mambo kama hayo. So kama ukiona kuna hiyo ishara, hata kama unafikiria hayo ama hata uko ndani ya hayo, msikilizaji, jiangalie. Unahitaji kwenda kuona mshauri wa ndoa, sababu atakusaidia. Yes, msikilizaji, ni hayo ambayo tutazungumza siku ya leo. Kesho tutaongeza ingine nne. No, leo tumezungumza mambo manne: 1, 2, 3, 4. Yes. Kesho tena mambo manne ambayo ni muhimu, ishara unazohitaji kutembelea mshauri wa ndoa unapoona ishara tofauti katika maisha yako kama hayo ambayo nimeyataja. Nikirudia, unapoona ya kwamba hamuongei katika nyumba hiyo, unapoona ya kwamba unapozungumza yale unazungumza ni negative, unapoongea ama unapoogopa kuzungumza yale ambayo yanakusumbua kwa mwenzako, unapoona ya kwamba mapenzi yanazuiliwa ili kukuadhibu ama wewe mwenyewe kutumia hayo kuadhibu mwenzako, hapo kuna shida. Unapoona kwamba mwenzako ni mpinzani, hapo kuna shida. Unapotunza siri kutoka mwenzako, hapo kuna shida. So jiangalie, jihesabu, na kama unaona kwamba haya mambo yote yanakusumbua, tafadhali nenda ukapate mshauri, kwa sababu maisha yako hayatakuwa vyema. Yes.
Mlipooana, mlipoingia katika hiyo maisha ya ndoa, mlikuwa mnasema mnapendana, lakini sasa nini imeharibika? Wimbo wao Kargi Malab, ndoa, mapenzi. Wewe ndio mpenzi wangu msikilizaji, nakukumbusha tu ili uweze kujua na kurudia baada ya kusikia haya mambo yote na kuhakikisha kwamba ndoa yenu inarudi vile ilivyokuwa. Kargi Malaba. Asante sana kwa wale ambao wameweza kuandamana nami na wametuma ujumbe fupi unasema, umeamkaje? Mie ni Roge from Isiolo. Nimemiss mabeste wenzangu na waambie happy new year. Asante sana Roge kutoka Isiolo, ubarikiwe sana. Helen Nyakiada, tukifuata kwa Facebook Live, unasema tuned in from Gidima Munyu. Asante sana msikilizaji, popote mliweza kupata sauti hiyo. Ni Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja. Kipindi ni kipindi Baraka za Asubuhi na Abba Racho. Tuandamane hadi tamati. Saa moja tutakuletea habari za shajara zetu. Saa 1 kamili, saa 1:30 misa takatifu kutoka parokia Dukana na Father Haman. Msikilizaji, karibuni.
Zote. Mimi nitakupenda Malabaya, mimi nitakupenda Malabaya, leo hata kesho na siku zote, leo hata kesho na siku zote. Hakika wewe ni zawadi iliyofungwa vizuri kutoka juu. Ni Mungu Baba ndiye aliyenishushia. Nyumba yetu basi iwe ya kumshukuru Baba aliyetuunganisha, tuite familia ya sala na mapendo. Mimi nitakupenda Malabaya, mimi nitakupenda Malabaya, leo hata kesho.
Yajayo kwenye Shajara ya Jangwani.
Itakapogonga saa 1 kamili, mpendwa msikilizaji, haya na mengineyo ndio habari tunakuandalia. Ni sharti kila mtoto kurejea shuleni ikiwemo waliopachikwa mimba, yasema serikali. Maagizo ya Wizara ya Afya yazua changamoto kwa shule za Marsabit. Waziri wa Elimu asema pesa za shule zimetumwa shuleni, wakati walimu wakisema hawajapokea. Na kimataifa, serikali ya Ethiopia kukarabati msikiti wa zamani zaidi barani Afrika ulioharibiwa. Ungana naye Denson Machuki akuletea habari hizi na zingine kwa utendeti.
Na siku zote, leo hata kesho na siku zote, mimi nitakupenda Malabaya, mimi nitakupenda Malabaya, leo hata
Nasema morning father, ni Angela Wakarare, salamu kwa wanajangwani. Asante sana na ubarikiwe Angela Wakarare.
Mimi nitakupenda malabaya, leo hata kesho na siku zote, leo hata kesho na siku zote.
Si kennadhaa harka koo na qabii. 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 Si malee naan ta'u jireenyi. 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 Gaara darbee baattee naan baate. Fulaan dadhabeetti dhuftee na kaafte. Gaara darbee baattee naan baate. Fulaan dadhabeetti dhuftee na kaafte. Waaqni na danda'u si qofa. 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 Gaara darbee baattee naan baate. Fulaan dadhabeetti dhuftee na kaafte. Gaara darbee baattee naan baate. Fulaan dadhabeetti dhuftee na kaafte. Waaqni na danda'u si qofa. Waaqni na danda'u si qofa. Waaqni na danda'u si qofa. Waaqni na danda'u si qofa.